Okay, hii ni Cheni Updates na leo tuko maeneo fulani vya Namanga. Of course tunapiga story na Steve Nyerere, mmoja kati ya watu wenye hamasa kubwa sana nchini Tanzania. Okay, leo tumehudhuria hii movement ya Uzalendo Kwanza. Lakini nimekuwa nikihudhuria event nyingi sana press ambazo mnazitisha hapa, lakini tumeona kuna upungufu wa baadhi ya wasanii nyinyi kuungana nao. Hii issue ikoje?
Hiyo ni hisia zenu ambazo mimi sidhani kama zina tija. Kama alivyosema Shabaka, kwanza Uzalendo Kwanza haina sijui malipo kuingia, Uzalendo Kwanza sijui haina nini. Uzalendo Kwanza iko mpaka na waandishi wa habari. Tunao baadhi ya waandishi wa habari walianza na hii Uzalendo Kwanza na wapo bado kwenye group. Wapo, tuko nao kwenye group, kuna baadhi ya waandishi wapo. Tunao akina Mwanamtu wa Kiweru, tunao Sikinde, tunao Msondo, sijui umeelewa. Lakini leo nakushangaza mimi nikwambie, Uzalendo Kwanza ilianza na watu 300. Umeshanielewa? Leo kwa mara ya kwanza mimi nakuhadisia tuko watu 2500 ambao wengine mpaka wako mikoani, lakini tumewaunganisha kwenye nini? Kwenye group. Umeshanielewa? Tuko watu 2500, sio joking. Umeshanielewa? Watu wanazidi kuingia. Lakini pia tumeendelea kuaminiwa kama group. Umeshanielewa kwamba mnafanya kazi hizi, mnafanya kazi hizi, mnafanya kazi hizi za serikali, mnafanya kazi. Lakini wakati tunafanya kazi za serikali hatukatazwi ndani ya, tukawaambia na sisi tunahitaji katika hili turudi katika kazi yetu ambayo inatufanya tuendelee kufanyaje? Kuwepo. Sijui umenielewa. Kwa maana hiyo leo tunaenda kufanya kazi hii ya BBK. Umeshanielewa? Lakini tunaambiwa kwamba tutatengeneza documentary. Documentary ni nini? Sinema. Watatengeneza nyimbo. Nyimbo ni nini? Wanarudi kwenye kazi yao, wanarudi katika mfumo wa kazi yao. Lakini tatu nikawaambia kikitoka chama tawala CCM, chama kingine au taasisi kubwa Tanzania sasa hivi inayokuja ni Uzalendo Kwanza.
Okay, vipi kuhusiana na vyama vingine vya siasa ukiachana na CCM?
Mimi nasema kikitoka chama tawala kinachokuja ni Uzalendo Kwanza, ndio taasisi kubwa. Vingine sivijui. Kwa sababu hata muamko wa Uzalendo Kwanza haijawahi kutokea. Ni muamko mkubwa sana. Na vitu wanavyovifanya kwenye Uzalendo Kwanza, tunahakikisha au tunataka afya bora ya mama na mtoto, mashule, umeshanielewa? Tunakwenda kwenye elimu ya bure, tukaiweke iwe kubwa zaidi. Lakini pili, tunataka kutanua sanaa yetu. Tupaze sauti. Sifa moja ya msanii ni kufanya kazi za kijamii. Umeshanielewa? Kutumia kipaji chako cha ushawishi kwenye jamii ifaidike. Kwa hiyo tumejipanga vizuri. Umeshanielewa? Na sasa hivi tunaenda kutengeneza tamthilia moja ya grupu ambayo moja tu ambayo itagharimu karibia milioni 100.
Bajeti hiyo inatoka wapi?
Hupaswi kujua mapato yanatoka wapi. Unapaswa kujua kwamba tunaendelea kufanya kazi kwa bidii.
Steve Nyerere ana ndoto zozote za kuingia kwenye siasa?
Hakuna binadamu ambaye hana ndoto. Zikitimia utaona. Asante.